Ahlan wa sahlan wa marhaba, hujambo na karibu mwanagenzi au mwanafunzi katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Ni kipindi ambacho kwacho mwanagenzi au mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama, kipindi ambacho bila shaka watu waletea kila kaski au kila siku kwa minajili ya kukuelimisha ili uweze kuyafahamu mambo mengi yanayohusiana na lugha hii tasnia tamrini Kiswahili. Basi natumai popote pale ulipo ungarangeya mule wama chuma cha pua kwangu mie mzima hadidi ja kitawi cha mkarara. Nashukuru Dayani kwa kuninenesha na kunipa siha nyingine. Basi natumai kama kawa umekwisha jitayarisha mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, uko tayari na matini yako pamoja na nini na kalamu. Bila shaka muda usiokadiria tutakuwa tukifanya nini? Tutakuwa tukiangazia angazia ama uchambuzi kwayo wa nini wa fasihi andishi. Katika fasihi andishi hatuna budi kuangazia bado Wema Hauozi, kitabu cha gredi ya ngapi? Gredi ya nane. Mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, kwa wale wanafunzi wa gredi ya nane ni kwa manufaa yako ama ni kwa manufaa yenu nini atakapokuwa nikichanganua kitabu hiki ili uweze kuelewa kwa nini kwa upana sana. Basi kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho kwacho mwaletewa naye Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha hii tasnia takrima Kiswahili. Mtazamaji ambaye sasa hivi nitazama, iwapo wataka kunipata kwa njia ya muktadha, tafadhali labda kuna pale mwanagenzi au mwanafunzi ambaye huenda labda anashindwa namna atakavyonipata, basi kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho kwacho tunakipeperusha kupitia nini, kupitia mitandao aina ainati, yani mitandao aina tofauti ikiwemo mitandao ama ukiwemo mtandao kwayo wa YouTube. Basi ukiingia pale YouTube Kubasu Wanyonyi utanipata kwa njia ya muktadha sana. Kando na YouTube Kubasu Wanyonyi, pia huna budi ukienda pale katika mtandao wa nini wa TikTok, mtazamaji utanipata kwa njia muktadha sana pale TikTok Mwalimu Kubasu. Na vile vile usisahau kwa tuna mtandao wa Instagram, ingia pale Instagram Kubasu Wanyonyi na utanipata kwa njia aula sana. Baada ya kunipata mtazamaji, fanya nini? Fanya nini? Sakarua ama sakarua, radhi, sakarua ama sakarua pale mtazamaji, ama unaweza ukasarakua mtazamaji. Basi katika kusarakua, kando na kusarakua mtazamaji, pia huna budi kufanya nini? Huna budi pia kupendekeza. Basi unaweza ukasarakua, yani kusubscribe na pia upendekeze, yani ulike, na kando na kupendekeza kuna budi pia kufanya nini? Una budi pia kushirikisha na mwenzako, yani you share na mwenzako ili mambo yakuwe yawe aula mwanagenzi au mtu yote yule atakaye ambaye sasa hivi yuanitazama. Kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho kwacho tunaangazia mambo siaba, lugha pamoja na fasihi andishi kwa wanafunzi wote wa shule ya msingi, shule ya msingi ya sekondari na vile vile shule ya upili ama shule za upili na pamoja na vyuo vikuu pale wanafunzi katika vyuo vikuu ambavyo wanafanya nini, wanaangazia pale masomo hasa ya Kiswahili pale. Basi tuwafanya nini? Tuwafanyia kazi ama tunawarahisishia kazi ili msiwe na mambo mengi ama mambo mengi ya kuangazia. Mwanagenzi ambaye sasa hivi wanitazama. Nataka tuende moja kwa moja kaditadi katika uchambuzi ambao tutakuwa tuendelea kuangazia wahusika. Kumbuka wakati ule tulipokuwa tuangazia uchambuzi tuliweza kuangazia mhusika anayefahamika kama nani? Anayefahamika kama Mabula. Kumbuka fika kuwa ni ndiye mhusika ama mhusika mkuu katika nini? Katika tamthilia Wema Hauozi. Na bila shaka kando na yeye pia tuna mhusika mwingine anayefahamika kama Mishi. Na katika huyu mhusika anayefahamika kama Mabula nilikudokezea fika kuwa tulipokuwa tukizungumzia kuhusu siha ama sifa zake, niliwadokezea fika kuwa bila shaka Mabula alikuwa mzalendo Na uzalendo wake bila shaka unatokea mahali ambapo tunadokezea fika kuwa anasimama wima na kupinga wizi ambao bila shaka ulikuwa unatendeka pale katika ile kampuni ama shirika la serikali ambao walikuwa wafanya nini, walikuwa wafanya kazi pale. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanabadhirifu mali ya umma, na bila shaka akasimama wima akasema liwalo na liwe, lazima afanye nini, lazima afunue ule uozo ambao ulikuwa unafanya nini, unaendelea katika kampuni ile ama shirika ile ambayo walikuwa wafanyakazi. Basi tukasema yeye ni mzalendo kwa sababu jinsi tunavyofahamu mzalendo ni mtu ambaye huwa yuapenda nchi yake na yu tayari nini, yu tayari kuifia. Unapopenda nchi yako bila shaka unapenda wale wananchi, unawatetea, unakuwa mtetezi wao mara kwa mara. Na bila shaka pia niliwadokezea fika kwa yeye pia alikuwa ni mwenye msimamo thabiti, na msimamo wake thabiti unajikita mahali ambapo bila shaka tunapata fika kwa anakatalia msimamo wake kwa kufanya nini? Kwa kufunua uozo wa wizi wa mali ya nini? Wa mali ya umma. Mtazamaji ambaye sasa hivi unanitazama, na pia niliwadokezea ni yeye ni mwenye mapenzi kwa sababu alikuwa anaenzi sana aila yake, yani familia yake. Kumbuka pale tukidokezea ama akidokezea fika kwa anampenda mkewe nini, anakaidi zile tabia ama tuwapata fika kwa Mabula aliweza kukaidi tabia ya ulevi, kwani anamhurumia mkewe kwa mateso yote ambayo mkewe Mishi anafanya nini, anayapitia wakati yumlevi. Basi akaamua kukaidi zile tabia kwanza za ulevi. Na hali kadhalika pia alikuwa ni mwenye mapenzi kwa mtoto wake, alikuwa anamenzi sana mtoto wake anayefahamika kama nani, kama Dama. Mtazamaji, basi kutokana na hali hizo zote ambazo nimekudokezea, basi tunasema fika kwa Mabula kweli alikuwa ni mwenye mapenzi. Na sifa nyinginezo kwazo kama vile kujitahidi pale, basi alikuwa mwenye bidii, manaye alikuwa yajitahidi mtazamaji, akiwa pale kazini alikuwa anajitahidi sana. Na pia tunapata fika kwa nini, tunapata fika kwa baada hata ya kupoteza kazi yake hakufanya nini, alijitahidi sana, baada alikuwa na yajitahidi sana na kufanya nini, kujaribu pia kutuma barua zake pale katika idara tofauti tofauti, ili angaa aweze kupata nini, aweze kupata tena nafasi katika idara nyingine tofauti na ile ambayo bila shaka alikuwa amefanya nini, alikuwa amefutwa ama amepigwa kalamu. Mtazamaji ambaye sasa hivi basi kutokana na hizo bidii zake, na pia tunasema fika kwa ni mwenye nini hakuweza kupoteza nini, hakuweza kupoteza matumaini. Basi ni mwenye matumaini kwa sababu licha ya baada ya kufutwa kazi aliendelea kutuma barua zake katika ofisi tofauti tofauti ama ainati, ili angaa aweze kupata tena nini, kazi. Mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama, na sitapoteza muda leo, tunataka tuangazie Mishi. Tunataka tuangazie Mishi. Kumbuka fika kuwa Mishi ni nani? Tunapozungumza kuhusu Mishi, Mishi bila shaka ni nani? Mishi pia ni aina mojawapo wa wale wahusika ambao wanaorodheshwa katika tamthilia Wema Hauozi, mwanagenzi ambaye sasa hivi wanitazama. Na kabla tuangazie sifa zake Mishi, ningependa tu nikudokezee fika kuwa Mishi ni mkewe Mabula. Basi hapa utasema mkewe Mabula. Kando na kuwa mkewe Mabula, kumbuka Mishi pia ni mama ambaye bila shaka tunasema fika kuwa ni mamae nani? Mamae Dama. Mamae Dama. Mamae Dama. Mamae Dama. Basi Mishi ni mkewe Mabula, hali kadhalika ni mamae Dama na pia ni rafikie Bibuba. Walikuwa marafiki sana wa Chanda na Pete, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Basi tukiangazia sifa zake kwazo takrima, tupata fika kuwa Mishi anazo sifa kochokocho, na tukienda moja kwa moja tu tutaanza na sifa yake moja ambaye alikuwa yajulikana nayo sana. Basi kumbuka fika kuwa unapokuwa mwanamke bila shaka unakuwa mlezi pale. Basi tunasema fika kuwa ni mlezi, na sio tu mlezi, ila ni mlezi gani? Ni mlezi mwema, ni mlezi mwema.
Unajua waweza kuwa mlezi mtazamaji, lakini ukose kuwa mlezi mwema. Na kwa Mishi twagundua fika kuwa Mishi kweli alikuwa mlezi mwema. Na huu ulezi wake mwema, mtazamaji, unajikita vipi? Inajikita mahali bila shaka twapata fika kuwa Mishi anajitahidi kumpa Dama malezi mazuri na kumlea kiasi cha kumfikisha ukubwani. Basi iwapo utaelezea kuhusu ulezi wake mwema, utasema fika kuwa Mishi anajitahidi kumpa Dama malezi. Basi utasema anajitahidi kumpa Dama malezi mema au malezi mazuri mtazamaji, na kumlea kiasi cha kumfikisha nini ukubwani, na kumlea kiasi cha kumfikisha ukubwani, kumfikisha ukubwani. Basi kweli Mishi ni mlezi mwema, ama alikuwa mlezi mwema mtazamaji. Basi tunadokezea fika kuwa Mishi anamakinika na kujibu maswali yote na nini yote na Dama, ama yale maswali ambayo Dama alikuwa anayafanya ni anayasahili ama anayauliza, anayajibu maswali hayo yote kwa upendo na utulivu, jinsi alivyo mama kwa mtotoe mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama, mama yule mlezi mwema. Basi alikuwa yua nini? Kumbuka kuna wakati Mishi ya Dama alikuwa jaribu anamsahili maswali kochokocho pale, na katika kusailiwa pale Dama, Mishi naye hakuchoka kuyajibu yale maswali, na sio tu kuyajibu maswali hayo, ila tunapata fika kwa bila shaka alikuwa anayajibu maswali hayo kwa unini, kwa utulivu pamoja na upendo, mtazamaji ambaye sasa hivi hiyo anitazama. Na tukiangazia sifa nyingine kando na kuwa mlezi mwema, tunapata fika kwa Mishi pia alikuwa ni mwenye kujitahidi sana, alikuwa mwenye bidii. Basi tuandika hapa. Basi kumbuka tunazungumzia kuhusu Mishi, sifa za Mishi, sifa za Mishi. Mishi basi mwenye bidii. Na bidii zake ama bidii yake inajikita vipi mtazamaji, ama ni sababu zipi zinazofanya tu tuseme kwa kweli Mishi alikuwa mwenye bidii? Basi ukiangazia pale baada ya Mabula kufutwa kazi, kumbuka Mabula ni mumewe Mishi. Basi baada ya mumewe kufutwa kazi, twapata fika kwa Mishi anatia bidii ama anajitahidi sana kwa kufanya kazi zile za kibarua ama vibarua. Mishi anajifanya anajituma sana kwa kufanya kazi za vibarua ili kuhakikisha familia yake haikosi nini? Haikosi kile cha kutia wapi? Cha kutia kinywani. Basi utasema fika kuwa kweli Mishi baada ya Mabula kupoteza kazi, baada ya Mabula kupoteza kazi, anajitahidi, Mishi anajitahidi kwa kufanya kazi za vibarua, kazi za vibarua ili kuweza kupata cha kutia, ili kuweza kukimu aila ama kukimu aila yake, au kupata, ili kuweza kupata chakula cha kutia kinywani mtazamaji. Basi ama ili kuhakikisha familia yake haikosi chakula, ili kuhakikisha, unaweza sema bado, ili Hakikisha familia pia huitwa aila au dhufia au mlango ukipenda. Familia yake haikosi chakula, haikosi chakula mtazamaji. Basi kweli hakika alikuwa mwenye bidii. Ingekuwa wengine bila shaka baada ya Mabula kupoteza kazi, hata wengine mtazamaji, na labda wengine hata wangetorokea kwao, mtazamaji ambaye sasa hivi wafanya nini, wanitazama, ama huenda labda sasa wengine sasa wanajiingiza katika mambo ya nini, mambo ya kiholela holela, mambo yasiyo nini, yasiyo na manufaa ili anga aweze kupata jinsi ya kukimu familia yake. Lakini Mabula Mishi hakufanya vivyo hivyo. Yeye alifanya nini? Aliamua nini liwalo na liwe, basi afanye nini? Atafute angaa vibarua ili aweze kufanya nini, kupata namna ya ama ili kuhakikisha familia yake haikosi chochote kile cha kutia na wapi, cha kutia kinywani, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Na bila shaka pia Mishi ni mwenye mapenzi. Mishi ni mwenye mapenzi, mwenye mapenzi. Na mapenzi yake yanajikita hivi vipi mtazamaji? Basi sababu zinazofanya tumweke Mishi kwa mwenye mapenzi ni kwa mwanagenzi au mtazamaji, tupata fika kwa bila shaka Mishi anampenda sana Mabula kiasi cha kubeba mizigo ya kukimu familia kwa familia yake ama familia mumewe anaposimamisha nini, anaposimamishwa kazi. Basi alikuwa mwenye mapenzi, maanaye nimekudokezea hapa awali fika kuwa hangekuwa mwenye bidii ama mwenye kujitahidi, jamchwa ajegae kidurusi kwa uderere, bila shaka na kuwepo na nini na mapenzi, basi huenda hata angetorokea nini, angetorokea mahali popote pale kwao ama sehemu zozote zile, mtazamaji. Ama unapata wakati kama huo mtu anapopitia changamoto sihaba, unapata fika kwa wanawake wengine ama wasichana wengine ambao huenda labda hawana mapenzi, huenda walikuwa tuna nini, walikuwa wana nini, tunasema mapenzi ya kifaurongo. Unapata fika kwa basi baada ya mtu kupata ama kuwa katika hali hiyo, anafanya nini? Anamkimbilia mwingine ama anatafuta mwingine ili angaa aweze akajikimu. Lakini kutokana na yale mapenzi ya Mishi kwa mumewe, bila shaka aliamua hapana, liwalo na liwe, wacha nifanye nini? Wacha nibebe huu mzigo wa mume wangu, kwa sababu kweli amepoteza kazi, sio eti amefanya nini, yualaza tu damu pale, amepoteza kazi. Na bila shaka najua namna ama kile kilichofanya mumewe kupoteza kazi. Mtazamaji ambaye sasa hivi wafanya nini, yuanitazama, basi unasema anampenda sana Mabula kiasi cha kubeba mizigo ya kukimu familia mumewe anapofanywa nini, anaposimamishwa kazi. Anapenda ama anampenda mumewe, anampenda mumewe sana. Basi bila shaka utasema fika kwa anampenda sana Mabula ama mumewe kiasi cha kubeba mizigo. Unasema anampenda Mabula sana ama mumewe, bado yote ni mamoja. Mabula ama anampenda sana Mabula kiasi cha kubeba, anapenda Mabula ama familia yake, bado yote ni mamoja, kiasi cha kubeba mizigo mumewe, kubeba mizigo ya kukidhi, au kukimu, kukidhi au kukimu, yote ni mamoja. Familia yake mumewe anaposimamishwa kazi, Mumewe anaposimamishwa kazi, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Na kando na hayo, bila shaka pia tunaambiwa anampenda sana bintie na kujitahidi kumtunza. Basi kweli Mishi alimpenda sana bintie na aliweza kumtunza pale, kumpa malezi mema pale, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, kutokana na yale mapenzi aliyokuwa nayo kwa mwanawe ambaye yuafahamika kama Dama. Kisha pia ni mwenye hasira. Mishi ni mwenye hasira, ni mwenye hasira. Na hasira yake inajikita vipi, mtazamaji? Kuna mahali wakizungumza pale, nani amerudi, amerejea pale, Mabula amerejea pale, sijui alikuwa ametoka wapi, hatuelewi hapa alikuwa ametoka kufanya nini, labda kupiga maji pale, jinsi alivyokuwa amezoea baada ya nini, baada ya kufutwa kazi pale. Kumbuka fika kwa Mabula alijiingiza katika nini, mambo ya ulevi pale, angeweza tu kulewa kila wakati, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Na baada ya ulevi wapata fika kuwa kuliwepo na migogoro katika nyumba ile baada ya Mabula kurejea. Kuna wakati aliporejea na alipokuwa yajaribu pale kujilaza kochini ili angaa afanye nini, angaa apate nini kidogo, apumzishe mwili wake kidogo, na kukatokea kelele za watoto ambao kwao bila shaka walikuwa wapiga pale kelele kwa wimbo ambao walikuwa wanaimba sana, wimbo wa Mtribu, ukuti ukuti. Mtazamaji, nakumbuka pale watoto wakiimba ukuti ukuti wa mnazi wa mnazi, ukuti ukuti wa mnazi wa mnazi. Na basi ni jambo ambalo lilifanya nini, lilimkasirisha sana Mabula na kaweza nini, bila shaka ama tunaweza sema kwa liliweza kumzindua kwenye usingizi, mtazamaji. Na alipogutuka kwenye usingizi na kuamka, bila shaka naye pia alikuwa na hasira zake kwa sababu watoto wale walikuwa wanamkosesha usingizi. Na jambo ama hatua ambayo aliweza kuchukua ni kumuita mkewe Mishi ili anga ajazungumze na ama afanye nini, azungumze nao watoto hao wakataze kufanya nini, kupiga kelele pale, ili kwa sababu yeye alihitaji kupumzisha mwili ama kupunga unyunyu. Mtazamaji, tunasema kupunga unyunyu. Basi tunapata tukakuwa anakasirikia ama anakasirika na mumewe pale anapomuita na kukosa kumweleza sababu aliyomuitia. Kumbuka alipomuita pale, Mabula amemuita pale, basi baada ya Mabula kumuita hakuweza kumwelezea jambo la maana ambayo huenda labda Mishi alikuwa yatarajia, huenda alikuwa yatarajia kuna kitu kingine cha maana ambacho kwacho angemuitia, lakini Mabula hakuweza kumuitia, hakuweza kumwelezea jambo ambalo lilimpelekea Mishi kufanya nini, kuwa na hasira. Basi hapo tunasema kwa alikuwa ni mwenye hasira, anakasirikia ama anakasirika na mumewe, anakasirika na mumewe anapomuita, mtazamaji, ama pale anapomuita pale anapomuita na kukosa kumweleza, na kukosa alichomuitia au anachomuitia, alicho au anachomuitia, alichomuitia au anachomuitia, mtazamaji, basi aliweza kukasirika. Ukienda pale ukurasa wa 4, bila shaka utapata uhondo kamili wa kile ninachokudokezea ama ninachowadokezea. Na pia ni mwenye huruma. Mishi pia alikuwa mwenye huruma sana. Na huruma wake unajikita vipi, mtazamaji? Huruma wake inadhihirika ama inajidhihirisha mahali ambapo apata fika kuwa anamhurumia mumewe kwa namna alivyofanya nini, alivyo. Basi kuna mahali anamhurumia sana nini mumewe pale Mabula. Basi utaandika, utasema fika kuwa ni mwenye huruma. Kumbuka tunazungumzia kuhusu Mishi.
Mwenye huruma. Na huruma wake nimesema inajikita vipi? Mahali ambapo bila shaka tunapata fika kwa anamhurumia nani? Anamhurumia mumewe. Kwa namna alivyo baada ya nini? Baada ya mateso ya kukosa kazi kwa muda wa miaka 2, namna alivyokaa ama alivyo mumewe kwa kukosa kazi kwa kipindi cha muda wa miaka 2, basi ni jambo ambalo lilimpelekea kumhurumia nani? Kumhurumia mumewe. Maanaye sasa hata mambo yale mumewe alikuwa na nini, ama yale maisha ambayo labda walikuwa naishi, basi yalikuja yakafanya nini, yakawepo na mabadiliko pale. Kumbuka fika kuwa Mabula ni mtu ambaye alikuwa anapenda anajivalia vyema nini, lakini mtazamaji, mambo mengi sana tu ukiangazia pale nini, lakini unapata fika kwa sasa baada ya kupoteza kazi Mabula akawa sasa anapitia changamoto sihaba pale, ana msongamano wa ama msongo wa mawazo mtazamaji, jambo ambalo huenda labda ndilo lililompelekea hata kufanya nini, hata kuenda kujiingiza ama kujitosa katika ulingo wa nini, wa kupiga nini, kupiga maji mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama. Basi jambo hilo lilimpelekea nani kumhurumia mkewe, kumhurumia. Na kando na kuwa mwenye huruma, ni mwenye matumaini, ni mwenye matumaini, mwenye matumaini mtazamaji. Basi twapata fika kwa kweli Mishi ni mwenye matumaini, na matumaini yake yanajikita vipi? Bila shaka tutapata fika kuwa ana matumaini kwa mambo mema sana. Ana matumaini ya kuwa Mabula atapata kazi nyingine. Basi tutasema fika kuwa ana matumaini kuwa Mabula atapata kazi nyingine. Mabula atapata kazi nyingine, kazi nyingine, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Na pia alikuwa mshauri mwema kwa sababu anamshauri Mabula kufanya nini? Kuacha unywaji wa pombe, manake anafanya nini? Anaathirika vibaya na pombe. Pombe bila shaka ilikuwa imeanza kumwathiri Mabula, na jambo ambalo lilimpelekea Mishi ambaye ni mkewe kumfanya nini? Kumshauri ama kumpa ushauri na saha kuacha nini? Kuacha ule unywaji wa pombe. Mtazamaji ambaye sasa hivi yafanya nini? Yuanitazama. Na tukimalizia malizia tunaangazia umuhimu wa Mishi. Tunataka tujue umuhimu wa Mishi unajikita vipi? Ama Mishi amechangia vipi katika tamthilia Wema Hauozi? Basi mara nyingi huwa nadokeza kwa umuhimu wa mtu hujikita kutokana na matendo yake ama kile ambacho kwacho amekichangia pale mtazamaji, aweza kwa labda amechangia mambo mabaya au mazuri. Umuhimu wa mtu kutokana na jambo zuri ambalo amefanya au jambo lile baya. Kwa sababu zipi? Kwa sababu yani, tuseme kwa mfano, iwapo ni jambo baya ambalo kwalo amelitekeleza, hilo jambo ndilo kwalo, ama kutokana na hilo jambo ndio tumeweza kujifunza ama tuliweza kujifunza kutokana na hilo jambo ambalo lilitokea mtazamaji. Huo ndio umuhimu. Tafadhali mwanafunzi, wapo utaulizwa elezea umuhimu wa mtu fulani, umuhimu kutokana na sifa zake mtu, ambaye inaweza kuwa sifa sio tu nzuri pekee, sifa inaweza kuwa mbaya ama nzuri. Na kwa sababu kutokana na hilo mtazamaji, basi unapata fika kuwa kuna kitu ambacho umeweza kujifunza ama umeweza kujifunza nalo mtazamaji ambaye sasa hivi yunitazama, kwa sababu haingekuwa yeye, huenda labda jambo hilo halingetokea, na kama halingetokea basi ungefanya nini? Ungeweza kulijua ama kulifahamu ama kujifunza kutokana na hilo jambo ambalo huenda labda umejifunza nalo baada ya jambo hilo kutokea, na ni yeye ndiye aliyesababisha, mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama. Basi hapo ndio tunasema fika kwa umuhimu wako unaweza jitokea ama imejikita, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Na tukiangazia basi umuhimu wa Mishi, tutapata fika kuwa Mishi anatumiwa kama na mwandishi. Tafadhali jue fika kuwa ametumiwa na mwandishi kufanya nini? Kama kielelezo cha wanawake wavumilivu kwenye ndoa. Ni ukweli shadidi, utapata fika kwa kweli Mishi aliweza kuvumilia katika nini? Aliweza kuvumilia katika ndoa yake. Na niliwadokeza hapo awali fika kuwa ingekuwa haja sio mvumilivu, basi angetoroka, angeenda nini, maana yeye Wengi wao siku hizi wanasema wanawake wasio na uvumilivu katika ndoa wanasema hapana, mimi siwezi nikadhikiri haya mateso kwa sababu wanaume ni wengi, wacha niende nikamtafute mwanaume fulani, kijana fulani, siku hizi wanaita Gen Z ama nini, wanaenda anamtafuta, anafanya nini, anamgeukia yule mumewe kwa sababu anajua huyu amekuwa sasa hana be wala te, hana mbele wala nyuma, na haezi akafanya nini, akampa mahitaji ambayo anahitaji. Basi anaenda kumtafuta mwingine ambaye angempa nini mahitaji yake ambayo alikuwa anayapata hapo awali. Basi lakini Mishi naye alikuwa mwenye mvumilivu, alikuwa mvumilivu katika ndoa yake. Basi hapa tu tunasema fika kuwa mwandishi aliweza kumtumia Mishi kama kielelezo cha wanawake wavumilivu kwenye ndoa. Sio wote wanawake, kuna baadhi ya wanawake ambao huwa wavumilivu mtazamaji, na ni wengi wale wavumilivu mtazamaji, japokuwa kuna baadhi tu ya wachache ambao huwa hawavumilii katika ndoa. Na basi mojawapo wa wale wanaovumilia katika ndoa ama kwenye ndoa ni Mishi. Basi tunapata fika kwa anatembea na mumewe katika safari ya nini, ya mawimbi, anapokosa kazi, kwenye ulevi, na hata mambo yanapofanya nini, yanapotengenea baadaye ama yanapotengenea baadaye. Mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, huo hapo ndipo kwa umuhimu wake Mishi unajikita. Na pia tunaweza sema fika Mishi pia ametumiwa na mwandishi kusawi ama kuwasawiri wanawake wenye bidii maishani licha ya uwezo wa kiuchumi wa waume zao. Unapata fika kwa kweli Mabula baada ya kuachishwa kazi pale katika ile kampuni ama shirika la serikali ambayo alikuwa yafanya kazi pale, alikuja akakosa kazi, hakuwa na kazi yoyote ambayo angeweza kufanya. Kazi yake tu ilikuwa sasa ni kufanya nini? Ni kupiga mtindi ama kupiga maji pale, yani kulewa chordo, mtazamaji. Basi ni jambo ambalo halikumpelekea Mishi kufanya nini? Kufa moyo. Mishi alifanya nini? Alijitahidi kwa kufanya nini? Kwa kufanya vibarua angaa aweze kupata jinsi aila yake ingeweza kujikimu ama kupata chochote kile ambacho kwacho wangeweza kukitia kinywani. Na basi tunasema fika kwa kweli Mishi pia ametumiwa na mwandishi kuwasawiri ama kuwasawiri wanawake wenye bidii maishani licha ya uwezo wa kiuchumi wa waume zao. Hatimaye Mishi ni kielelezo cha wanawake wenye upendo kwa jamii zao. Pia mtazamaji, kwa sababu nilipenda anaienzi familia yake sana mtazamaji. Basi ni kielelezo cha wanawake wenye upendo. Hapo utasema fika kwa, kumbuka ni umuhimu wa Mishi ni kielelezo cha wanawake, ama mwandishi amemtumia kama kielelezo cha wanawake wenye uvumilivu kwenye ndoa. Kisha utaelezea kinagaubaga mwanagenzi au mwanafunzi kwenye ndoa. Hali kadhalika pia tunaweza kusema fika kwa ametumika ama mwandishi amemtumia kuwasawiri wa wanawake wenye upendo kwa jamii, ama kielelezo cha ni kielelezo cha wanawake, ni kielelezo cha wanawake wenye upendo kwa jamii zao. Mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama. Alafu ya mwisho nimesema fika kuwa ametumika na mwandishi kuwasawiri wanawake wenye bidii maishani, kwa sababu aliweza kujitahidi sana baada ya mumewe kupoteza kazi, aliweza kutafuta vibarua, kwa sababu angekuwa mwenye bidii angeweza kutafuta hivyo vibarua mtazamaji, angekuwa yualaza tu pale damu wakiangaliana na mumewe, mwishowe angefanya nini? Mwishowe kufanya nini? Kusababisha lawama, mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama. Lakini kutokana na zile bidii zake za mchwa ajegae kidurusi kwa uderere ama kichuguu kwa mate, basi aliweza kutafuta vile vibarua anga apate jinsi ya kutia ama chochote ambacho angeweza kutia kinywani mle nyumbani, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Basi natumai nashukuru sana kwa wito wako mtazamaji, ama kwa kuitika wito wangu mtazamaji. Chambilecho wahedi waliyekulukuntu kubali wito ila kataa uitwalo iwapo halina maslani nawe. Na basi nashukuru sana kaditadi tamati na ngangu nashusha kwa mahanjamu kedekede mtibani mwangu, natumai tutiana mbonini majaliwa ya Manani. Chambilecho wa wahedi ama wahenga mtazamaji, waliokulikuntu au walionena, kilicho na mwanzo mathalani huwa na mwisho. Nami nakunja lama langu jamvi na kunja nikitumai fika kuwa bado tutakutana papa hapa katika kipindi kiki hiki mtazamaji, kipindi kijacho. Uwe na watu usioko na bugdha wala mishe mishe. Wa salamu.